Kwa majina naitwa Dr. Tumaini Haonga, ni kaimu mkurugenzi msaidizi wa elimu ya afya kwa umma, Wizara ya Afya. Kupitia eneo la elimu ya afya kwa umma, mikakati mbalimbali imetekelezwa ambayo inalenga kufanya jamii iwe na uelewa wa kutosha, kufahamu nini wananchi wanatakiwa kufanya ili kuendelea kuwa salama, lakini kudhibiti maambukizi haya na kuzuia ugonjwa huu usienee maeneo mengine nchini. Katika utekelezaji wa hilo, tumefanya shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na uhamasishaji wa wananchi moja kwa moja katika maeneo ambapo wananchi wanapatikana. Ili kuwafikia wananchi maeneo ambapo wanapatikana, serikali imeweza kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa kuwajengea uwezo wahudumu wapatao 1322 ambao kati yao wahudumu 198 wanatoka katika halmashauri ya Bukoba Manispaa na wahudumu wanaobaki wanatoka katika halmashauri ya Bukoba Vijijini. Hizi halmashauri ndizo ambazo zilipata athari ya moja kwa moja ya uwepo wa maambukizi. Kwa hiyo tuliona kwanza tuweke wahudumu wa afya ngazi ya jamii waliojengewa uwezo. Sambamba na kuwatumia wahudumu wa afya ya jamii, tumeweza pia kutoa magari 8 ya matangazo, ambayo haya magari 8 yanakuwa na wataalamu wa afya, lakini yakiwa na mfumo wa mziki na sauti kupitia ujumbe wenye maudhui yaliyorekodiwa baada ya kuwa yameandaliwa na Wizara ya Afya. Haya magari 8 ndiyo ambayo mnayaona yakiwa kwenye maeneo mbalimbali ya mitaa, kwenye halmashauri ya manispaa, lakini na halmashauri ya Bukoba Vijijini. Na tangu jana tarehe 6 April tumeweza kupeleka pia magari mawili mawili kwa halmashauri ya Misenyi na halmashauri ya Muleba. Sambamba na kutumia hii mikakati, tunaendelea pia kushirikiana na viongozi wa dini, ambapo tayari mpaka jana tumeweza kutoa mafunzo ya kuwajengea uwezo na kueleweshana namna nzuri ya kushughulika na janga hili kwa viongozi wa dini 310, ambapo tunashirikiana na shirika la UNICEF pamoja na Tanzania Interfaith Partnership TIP pamoja na uongozi wa mkoa. Sambamba na hilo, tunaendelea kusambaza vielelezo vya kutoa elimu ya afya kwa jamii. Unaweza kuona maeneo mbalimbali ya mitaa kuna mabango kwa maana ya posters, lakini tuna pia vipeperushi vidogo vidogo ambavyo waelimishaji katika jamii wanapewa, viongozi wa dini wanapewa mmoja mmoja, ili wapate ujumbe stahiki na ufafanuzi wa kutosha na kuweza kujibu maswali ambayo wanaulizwa na wale ambao wanawaelimisha katika ngazi ya jamii. Tumetembelea shule zote katika halmashauri ya manispaa ya Bukoba na kwenye shule zilizopo katika halmashauri ya Bukoba Vijijini, ambapo walimu pamoja na wanafunzi wamepewa elimu na kuhamasishwa kuhusu njia za kujikinga na ugonjwa huu. Sambamba na kufika kwenye taasisi za elimu, pia timu ya wataalamu wa kutoa elimu wametembelea taasisi nyingine. Kwa mfano kwenye magereza, tumeweza kutembelea magereza yote hapa manispaa ya Bukoba, ikiwa ni pamoja na gereza kuu pamoja na magereza mengine yaliyopo kwenye manispaa ya Bukoba Vijijini. Tumetembelea maeneo maalum ya huduma za ulinzi na usalama kama maeneo ya jeshi, tumetembelea maeneo ya polisi ambapo watumishi na wafanyakazi katika taasisi hizo wameweza kupewa elimu kuhusu njia za kujikinga na huu ugonjwa wa Marburg, huku wakiendelea kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Pia vielelezo mbalimbali vya kutoa elimu vimekuwa vikipelekwa kwenye taasisi hizo. Tumeweza pia kuwatumia waandishi wa habari, pamoja na kwamba tunafanya nao kazi kwa kushirikiana na kuwa sehemu ya timu za uhamasishaji, lakini tumefanya semina kwa waandishi wa habari, ambao hii semina ilihudhuriwa na waandishi wa habari 45 wa hapa mkoani Kagera na wengine wanaoripoti kwenye vyombo vya habari vinavyosikika kitaifa, lengo likiwa ni kuwapa uelewa wa kutosha kuhusu ugonjwa wa Marburg na kuwaomba mchango wao katika kutoa elimu, kutoa ufafanuzi na kutoa ufafanuzi ambao ni sahihi kwenye jamii wakati huu tukiwa tunakabiliana na ugonjwa wa Marburg. Kwenye hili la ufafanuzi sahihi tuliweza pia kuangazia swala la waandishi wa habari kutumia misamiati sahihi kulingana na magonjwa haya ya mlipuko. Kuna masuala kama tukizungumza wahisiwa ina maana gani? Watu waliotangamana na wagonjwa ina maana gani? Mtu aliyethibitika kuwa na ugonjwa ina maana gani? Dhana hizi zote tumeweza kuzifafanua vizuri kwa waandishi wa habari Ili kuwafanya wenzetu wakiwa wanaunga mkono jitihada hizi, basi taarifa wanazozitoa kwenye vyombo vya habari vya kimkoa, redio za kijamii na vyombo vya habari vya kitaifa, ikiwa ni pamoja na mitandao ya kijamii, ziwe ni taarifa sahihi ambazo haziwezi kuleta taharuki kwenye jamii lakini na taifa letu.